Habari mtazamaji unayetufuatilia wa kipindi hiki cha Lesoni Mtandaoni au Lesoni Juma Hili. Nikumbushe tu kwa ufupi kwamba ni kipindi ambacho kinakujia wewe kupitia YouTube channel ya SakinaSDAChurch lililopo Arusha Sakina. Na siku ya leo tunaendelea tu pale tulipoishia katika mjadala wa siku ya jana. Jana ilikuwa siku ya Jumanne na leo ni siku ya Jumatano. Kwa ufupi ni kupitishe tu somo hili, ni somo la 9 na kichwa cha somo kinasema mapambano Yerusalemu. Mapambano Yerusalemu. Kwa hints tu chache ni namna ambavyo Yesu ameingia rasmi Yerusalemu na akidhihirisha ukuu na ufalme na mamlaka alionayo, na Mafarisayo na Masadukayo wanaanza kuonekana na wenyewe wakijibu shambulizi. Ndio maana kichwa cha somo tunakitema kama mapambano Yerusalemu. Katika siku ya Jumatano kichwa cha somo kinasema nani? Kichwa cha Jumatano kinasema wajibu wa duniani na matokeo ya mbinguni. Basi na tuombe. Tunakushukuru Mungu kwa somo tupatie, tunakwenda kujifunza maandiko yako, tufundishe yaliyo sawa na mapenzi yako. Bariki mtazamaji anayetufuatilia na mfundishe yaliyo sawa na mapenzi yako pia, ni katika jina la Yesu, amen.
Amen.
Okay, kichwa cha somo kinasema wajibu wa duniani na matokeo ya mbinguni. Siku ya leo tutakwenda kusoma kitabu cha Marko 12 kuanzia 13 hadi 27. Nitajitahidi kusoma kwa haraka. Ni kisa kifupi ambacho kitatupa mwanga wa kujifunza siku hii ya leo kwa undani zaidi. Anasema, wakatuma kwake baadhi ya Mafarisayo na Maherodi ili wamnase kwa maneno. Hata walipofika walimwambia, Mwalimu, twajua ya kuwa wewe u mtu wa kweli, wala hujali cheo cha mtu, kwa maana hutazami sura za watu, lakini katika kweli waifundisha njia ya Mungu. Je, ni halali kumpa Kaisari kodi au siyo? Chukua hiyo point mtazamaji unaotufuatilia. Ni halali kumpa Kaisari kodi au sio? Tunaendelea mstari wa 15, tumpe tusimpe? Naye akajua unafiki wao, akawaambia, mbona mmenijaribu? Nileteeni dinari niione. Wakaileta. Akawaambia, ni ya nani sanamu hii na anwani hii? Wakamwambia, ni ya Kaisari. Yesu akajibu akawaambia, mpeni Kaisari yaliyo ya Kaisari, na yaliyo ya Mungu mpeni Mungu. Akastaajabu sana. Kisha Masadukayo, watu wasemayo ya kwamba hakuna kiama, wakamwendea wakamuuliza na kusema, Mwalimu, Musa alituandikia ya kwamba ndugu mtu akifa akamwacha mkewe wala hana mtoto, ndugu yake amtoe yule mke akampatie ndugu yake mzao. Basi kulikuwa na ndugu saba. Wa kwanza akatwaa mke akafa asiache mzao. Wa pili naye akamtwaa akafa, wala yeye hakuacha mzao, na watatu kadhalika, hata na wote saba wasiache mzao. Mwisho wa wote yule mwanamke akafa naye. Basi katika kiama atakuwa mke wa yupi katika hao? Maana wote saba walikuwa naye. Yesu akajibu akawaambia, je, hampotei kwa sababu hii ya kuwa hamuyajui maandiko wala uwezo wa Mungu? Kwa maana watakapofufuka katika wafu hawaoi wala hawaolewi, bali huwa kama malaika walioko mbinguni. Na kwa habari ya wafu ya kwamba wafufuliwa, hamjasoma katika kitabu cha Musa sura ya kijiti, jinsi Mungu alivyomwambia akisema, mimi ni Mungu wa Ibrahim na Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo? Yeye si Mungu wa wafu, bali walio hai, hivyo mwapotea sana. Basi mtazamaji, hichi sura hii ya Marko 12:13 hadi 27 kinatupatia visa viwili. Boniface na Brian, kinatupatia visa viwili, na tunaona kisa cha upande mmoja ni kisa kuhusu masuala ya kodi na pati ya pili ni kuhusu masuala ya ufufuo. Nadhani tuanzie hapo. Karibu Boniface. Tuanzie katika hizo sura mbili. Kisa kinatu direct moja kwa moja kwamba we have to discuss hivi vitu viwili au sehemu hizi mbili.
Asante.
Karibu, karibu.
Basi mimi ningependa kujadili habari ya ufufuo.
Okay.
Yeah. Naam, ni jambo ambalo linaonekana lilikuwa na changamoto katika imani ya Mafarisayo na Masadukayo. Masadukayo inaonyesha, Marko anataja wazi kwamba hawakuamini habari ya ufufuo.
Okay.
Kwamba waliamini kama Mungu ameumba binadamu akawaacha wajitegemee, kwa maisha yao wao wanaamua wenyewe, na baada ya kifo hakuna ufufuo. Hawakuamini habari ya malaika, hawakuamini habari ya Roho Mtakatifu. Ndio maana Yesu anaambia hamuamini juu ya uwezo wa nani?
Wa Mungu.
Hawakuamini hizo habari. Na hawa walikuwa na position nzuri katika vyeo vya kidini. Kuhani mkuu mwenyewe mara nyingi alikuwa ni Sadukayo, walikuwa wanapatikana huko.
Kwa hiyo mafundisho yao ya uongo yalikuwa na nafasi kubwa. Wao hawakuwa wanafiki, wao walikuwa hawajui maandiko. Sababu kwanza walikuwa na mkataba mtakatifu, kwa hiyo ni vigumu kuelewa maandiko kwa akili ya kibinadamu. Lakini yale ambao walikuwa wanayafahamu wao walikuwa wakiyafanya.
Okay.
Lakini sasa hayakuwa mafundisho ya kweli. Kwa hiyo kwamba wazo la kwamba wafu wanafufuka linaleta picha kwamba watu wanarudi katika mili yao halisi na hivyo ina maana mahusiano yao si yanarudi.
Na maisha yale ya mwanzo. Okay, yeah.
Kwa hiyo hao ambao ya lazima kama je wanawaza ndoa ipo, lakini vipi wale ambao mtu ameoa kwanza akafa akaja akafa, wanawaza inakuweje?
Masuala ya kuoa na kuolewa.
Na ili ikibishana, wanategemea kwamba Yesu akiungana nao tayari analeta mgogoro na nani? Na Mafarisayo.
Yes.
Lakini akiwapinga wao pia hatashindwa, kwa sababu ataelezeje kwa hiyo scenario ya kwamba watu wawe, yani hao wanaume saba ni upi tena ampate, yani kwa na kwamba mantiki ya ufufuo inapoteza maana.
Atakuwa mume wake.
Lakini Yesu analijibu vizuri tena akitumia aya za maandiko kwamba Mungu anasema sio Mungu wa wafu. Halafu kwenye sura ya kijiti pale anapomtokea Musa anasema mimi ni Mungu wa Ibrahimu, mimi ni Mungu wa Yakobo.
Walio hai.
Kana kwamba Yesu anamaanisha msingi wa imani ni katika ufufuo. Kama hamna ufufuo basi hakuna haja hata ya kumwamini Mungu, maana maisha ya duniani yanahesabika. Actually Mafarisayo, Masadukayo hawakujali watu. Yaani wao waliamini kwamba watu maisha yao yanadeterminiwa na vile wanavyochagua. Kwa hiyo hawakujua kwamba yani hawakuwa na imani ya kwamba kwenye maisha haya kunawezekana kuwa na watu ambao by the way hata afanyeje hali yake itakuwa ya chini. Hawakujua hilo, hawakuona kama Mungu pia anaweza akajihusisha na akaingilia kati katika maisha ya wanadamu.
Akaingilia kati.
Kwa hiyo walijali maslahi yao binafsi. Ndio maana Yesu anasema mwapotea sana kwa sababu hamyajui maandiko na uwezo wa Mungu. Na Yesu anaeleza pia, kwa sababu swali lilikuwa linalenga ufufuo, lakini lilipelekwa mpaka kwenye swala la ndoa. Na Yesu anapolijibu kwenye swala la ndoa anasema wanapofufuka katika wafu hawaoi, bali wanakuwa kama malaika wa mbinguni.
Wanakuwa kama malaika.
Asante.
Kuna ka challenge hapo. Sasa sijui tutaiachaje.
Naam.
Nadhani Brian alinidokeza tu tukiwa nje ya hapa.
Naam.
Alisema tutakuwa mfano wa malaika tunapokuwa mbinguni, hamna kuoa wala kuolewa. Vipi tutakaposhuka katika nchi mpya sasa duniani itakuwaje? Nadhani
Actually fungu linasema wanapofufuka katika wafu, isemi mbinguni.
Okay. Okay.
Wakifufuka katika wafu hakuna kuoa kuolewa. Kwa hiyo hata maana swali lingebaki vile vile. Kwa sababu gani?
Anasema maana watakapofufuka katika wafu hawaoi wala kuolewa, bali huwa kama malaika walioko mbinguni.
Yes. Wanakuwa yeah.
Ila haistoi specific place kwamba watakuwa wapi.
Kwa hiyo haisemi place, kwa sababu kama ni hivyo swali lingebaki pale pale, maana si hata duniani yule mwanamke bado atakuwa ni wale wale saba, achague yupi.
Jamani. Okay.
Kwa hiyo actually ni moja kati ya vitu ambavyo dhambi itavikomesha.
Okay. Asante sana. Okay. Yeah, asante sana.
Lakini kwa nini nakuwa hivi? Tunajua kwamba hata hii ndoa ni Mungu ameanzisha. Kwa hiyo kama anaweza kuiondoa, kuna furaha kubwa ambayo tumeandaliwa zaidi ya hiki ambacho tuko nacho duniani.
Okay. Okay, sawa. Brian, karibu tuambie kidogo kuhusu masuala ya kodi na vitu kama hivyo.
Ya, nashukuru. Ukiangalia swali hili, mara nyingi watu wanapomwendea Yesu ni kumtega tu kwa kipindi hichi ili aanguke. Swala la kodi limekaa kimtego kwa namna mbili. Akisema tusitoe kodi, tayari ni muasi kwa serikali ya Kirumi.
Yes, yes.
Lakini akisema tutoe kodi, anakinzana na wana wa Israeli ambao wanamtazamia Masihi kuja kuokoa
Na utawala wa Kirumi.
Utawala ule.
kutoka utawala wa Rumi. Lakini Yesu anazidi kujithibitisha kwamba umasihi ambao nauzungumza mimi na uelewa wao wa Masihi ni vitu viwili tofauti. Ndio maana anaiomba ile dinari na anawaambia kwamba hii picha iliyoko hapa ni ya nani?
Ya Kaisari.
Ya Kaisari, na ya Kaisari mpe Kaisari, na ya Mungu mpe Mungu.
Na ya Mungu mpeni Mungu.
Kimsingi Yesu anajaribu kukazia somo moja tu kwamba tunapoishi duniani tunawajibika kwa serikali ambazo tuko chini yake.
Ndio.
Yes.
Yaani kama Wakristo, pamoja na kwamba tunamtii Mungu, lakini tuna wajibu kwa serikali ambazo tunazo.
Tuna wajibu.
Kodi lazima tulipe, kazi lazima tufanye, na sheria za serikali lazima tuzitii, lakini hatutatii sehemu moja tu pale ambapo itaenda kinzani na neno la Mungu.
Ndio. Na neno la Mungu
Yes.
Hapo tu ndio tunabaki kusimama na wito ule kwamba imempasa kumtii Mungu zaidi ya nini?
Ya mwanadamu.
kuliko wanadamu.
Kuliko kumtii mwanadamu. Ndio sehemu kuu ambayo Yesu anasimamia hapo. So wanapojaribu kumchallenge Yesu anajibu swali lao kwa namna ambayo hawawezi wakaipinga, lakini kwa namna ambayo inatoa mantiki ya Wakristo hata kwa siku ambazo tunaishi sasa hivi.
Okay.
Ndio.
Kwamba kama Wakristo tuna wajibu kwa serikali, lakini pia utii wa juu kabisa tunao kwa Mungu.
Yes.
Okay.
Labda pia niongezee, Yesu anaweka wazi vizuri na maswali yetu ambayo tunajiuliza sana siku hizi anapata majibu. Hawa walikuwa chini ya serikali ya kigeni, ni yani Rumi ni utawala wa kikoloni tunaweza tukasema. Lakini Yesu bado anasimamisha utii kwa mamlaka za kidunia, lakini utii kwa mamlaka ya Mungu.
Ya Mungu pia.
Akieleza kwamba Kaisari mnampa Kaisari na Mungu mnampa Mungu. Kwa hiyo kule kusema tumpe Kaisari ya Kaisari haimaanishi tuondoe sehemu ya Mungu. Kuna watu wanalinukuu ili fungu vibaya inapofika katika masuala ya serikali, anasema mpeni Kaisari yaliyo ya Kaisari, lakini anasahau kipande cha pili, na Mungu yaliyo yake Mungu.
Okay.
Kwamba utii wetu wa serikali hautakiwi kuaffect utii wetu kwa Mungu. Mungu anapaswa kuwa kwanza.
Yeah, asante sana ndugu Boniface na Brian. Hiyo ilikuwa ni katika siku ya Jumatano. Kichwa cha somo ni kukumbusha mtazamaji ni wajibu wa duniani na matokeo mbinguni. Kwa hiyo tumegusa pande zote mbili, wajibu duniani kwamba kila mwanadamu anawajibika kwa serikali alionayo. Haya ni mafundisho, lakini pia ni mafundisho ambayo tuliachiwa na Yesu, lakini pia yalikuwa termed kama mapambano yaliyofanyika Yesu akiwa Yerusalemu. Basi tukutane tena katika siku ya kesho, siku ya Alhamis. Labda nikuache tu na kichwa cha somo kinasema amri iliyo kuu, amri iliyo kuu. Tutapata ufafanuzi zaidi na kuifahamu amri iliyo kuu kuliko zote. Bwana azidi kukubariki sana. Basi ndugu Boniface, tupatie ombi.
Tuombe. Mungu wetu, tunakushukuru kwa neno lako, kwa vile ambavyo unaendelea kutufundisha. Tuongoze siku zote kutii neno lako, ili kwamba tukawe waaminifu kwa serikali ambazo umetuweka ndani yake na kwa viongozi ambao Bwana umeweka ili waongoze hizi serikali ambazo umetupatia, lakini uaminifu kwako tusiache pia. Ni katika jina la Yesu, amen.
Amen.